Taasisi mbalimbali zimetakiwa kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa sawa kimwili na akili ili waweze kutimiza majukumu yao ya kila siku kikamilifu wakiwa kazini. Hayo yamesemwa na Petro Kashinde, afisa wa benki ya CRDB makao makuu Dar es Salaam, ambapo anasema kampeni hii ya kufanya mazoezi na kupewa elimu ya afya akili inayokwenda kwa jina la Safari to Wellness ina lengo la kuwakinga wafanyakazi na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Nimekuja huku mkoa wa Ruvuma, especially hapa Songea, kwa ajili ya kitu kimoja ambacho ni Wellness Day. Wellness Day ni kitu ambacho uongozi wa benki uliamua kuja nacho baada ya kuona kwamba wafanyakazi wanapata wanakumbwa na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo sasa management ikaamua kuja na hii program ambayo inaitwa Safari to Wellness, kwa maana kwamba ni safari ambayo mwisho wa siku itakuja kuwa na matokeo mazuri ya afya kwa wafanyakazi, kuimarisha afya za wafanyakazi.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wa benki ya CRDB, meneja wa biashara kanda ya Kusini Emmanuel Biganio amesema mazoezi hayo yana faida kubwa kwa wafanyakazi na hapa anatanabaisha walivyonufaika.
Tunashukuru sana kwa elimu ambayo tumeipata, elimu ya mafunzo ya viungo, physical activities, lakini pia tumejifunza kuhusu mental health ambayo wanasema ni mshipa wa akili, lakini pia tumejifunza mambo ya nutrition kwa maana ya lishe nzima na namna bora ya kupata chakula na chenye afya, mlo ambao uko balanced diet. Haya tunayashukuru, tumefanya kwa vitendo, tumefanya activities zote kwa vitendo. Lakini swala la pili, tunashukuru sana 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 kwa management ya benki ya CRDB kwa kuliona umuhimu wa afya kama mtaji namba moja kwa wafanyakazi wake na hata kutufikia sisi.
Benki ya CRDB imekuwa ikiendesha zoezi hili kila mwaka ili kuboresha afya za wafanyakazi na kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi pamoja na kuwapa elimu wafanyakazi juu ya magonjwa yasiyoambukizwa. Na mwaka huu zoezi hilo limefanyika katika viwanja vya Depot Songea mjini mkoani Ruvuma.
Ndugu zangu wengine wanatoka Mtwara hapa, viongozi, inawezekana hamyajui mema na mazuri ya Songea, lakini Songea ni eneo pekee ambalo kuna ulinzi na usalama wa kutosha. Hapa hakuna kuibiwa wala kukabwa, tembea muda wowote.
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.